Mpaka 40 45 kuepuka ku concede goli. Unahesabu kwamba hapo umemaliza nusu ya vita. Kipindi cha pili unaweza ukabadilisha approach kidogo. Mwanzoni pale unaweza ukaanza kwa kushambulia and then kwenye dakika kama ya 60, baada ya dakika 15 za mwanzo unaweza ukarudi kwenye defensive shape, kwa sababu unaanza kuona dalili za kupata kitu.
Ndio.
Na of course hilo lilionekana hata kwenye game iliyopita ambayo Simba walihitaji mkwaju wa penalty ili kushinda mechi. Lakini watu hawapaswi kusahau kwamba Dodoma imewahi kufunga magoli mawili peke yake katika mfululizo wa mechi 9 dhidi ya Simba.
Ndio.
Ni magoli yaliyofungwa na Cleophas Mkandala. Sijui leo hii anacheza wapi, lakini ndo mchezaji peke yake katika historia ya timu ya Dodoma kufunga goli dhidi ya Simba katika siku za hivi karibuni.
Yeah.
Kwa hiyo sio mazingira mepesi wanakutana nayo, kwa sababu sio tu kupata ushindi au kupata sare, hata magoli kufunga kwenye game mfululizo, kwa sababu last time Dodoma anapata magoli ilikuwa ni 2021. Kuanzia hapo mpaka leo hii kwenye mechi zote wanazocheza hawajawahi kupata walau hata goli moja. Kwa hiyo si mechi rahisi kama ambavyo mtu anaweza akakwambia kimazoea, yale mazungumzo cliche words tunaziita zile kwamba unajua hawa wana miguu miwili kama sisi hivyo. Sometimes hizo ni kauli za kishujaa tu ambazo mkishaingia uwanjani pale zinakuwa hazina uhalisia wowote na uhalisia una take place.
Okay, sawa sawa. Mkandala sasa yupo Kagera Sugar, eh?
Haya.
Yupo na Juma Kaseja pale na ni moja kati ya wachezaji ambao wanaonyesha mchezo mzuri sana.
Nimeona bwana kuna watu wana criticize mavazi ya Juma Kaseja.
Hilo tutakuja kulitazama hilo kamanda, manake na unadhifu pia ukiwa kwenye pitch pale inapaswa uzingatie.
Wamwache kocha wetu bwana.
Hilo tutakuja kulitazama.
Angevaa hivi mzungu watu hawa hata asingepiga kelele. Ndio kwanza wangemsifia.
Ndio maana unaikumbuka kulikuwa na kanuni ile Mwinyi Zahera.
Kavaa hivi jamaa wetu anatoka Kigoma imekuwa tatizo.
Sawa, nimekuelewa kamanda, hilo tutalitazama kwa uzuri kabisa. Hans, nikija kwako, na leo tumeanza na hawa Dodoma Jiji, alafu tutawatazama na Simba. Silaha ya Dodoma Jiji iko wapi ikiwa uwanjani kwenye yale maeneo muhimu uwanjani, kwa maana eneo la ulinzi, kiungo na eneo la ushambuliaji kwa ujumla wake?
Nadhani kwanza Dodoma wako na safu nzuri ya ushambuliaji ambayo inaweza ikascore magoli kwa maana ya wachezaji wao watatu wa mbele wana quality, wana hiyo experience, wana desire ya kufanya vitu vitokee, na baadhi yao wamekuwa na msimu mzuri sana na hususa hii ngwe ya pili ya ligi.
Okay.
Kwa mfano ukimtazama Idi Kipagwile ni miongoni mwa mawinga ambao wamefanya vizuri sana this season, tunazungumza akiwa na assist kadhaa na magoli matatu ya ligi. Lakini pia yupo Paul Peter Kasuni ya the fantastic season ya mabao 6 assist 2, so amehusika kwenye magoli 8.
Paul Peter, ya mshambuliaji kiongozi.
Ukiwa na timu kama Dodoma, ukiwa na hizo namba, it's not a joke. Na
Walikuwa pia na Zidane Sereri before hajaenda Azam.
ya before hajaondoka. Lakini pia wako na Reliant Lusajo. Uwepo wa Paul Peter na Lusajo, hawa wote wanaweza cooperate kama namba 9. Kwa kuna muda kuna kuwepo na ile fluidity. Lusajo anakuwa kati, Paul Peter pembeni, kuna muda Paul Peter anakuwa kati and then Lusajo anakuwa pembeni upande wa kushoto. Kwa hiyo kuna hiyo fluidity ambayo pia inaonekana. Lakini ukiwataja mafullback wawili ambao wako nao, mfano kama Salmin Hoza amekuwa threat sana kwenda mbele na hususa upande wa kushoto, anapush kweli mashambulizi na Fadhili wanapush, wanamwaga maji, kwa sababu kuna muda unamkuta Lusajo unapopita hapo kwenye box au mmoja amebaki wide, mwingine yupo kwenye box. Kwa hiyo zikipigwa cross kwenye box, hao washambuliaji wote wawili ni wazuri hewani, kwa hiyo wanaweza wakazitumia vizuri na magoli yakapatikana.
Ndio.
Kwa hiyo ni maeneo mawili ambayo yameonekana kuwa hatari zaidi kwa upande wa Dodoma, lakini sipendi jinsi ambavyo Dodoma wamekuwa na wana lack discipline kwenye uzuiaji kwenye baadhi ya game.
Ndio.
Yes, tulishuhudia game ya kwanza jinsi ambavyo walikuwa compact dhidi ya Simba. Tulishuhudia wakiwa wana defend zaidi kwenye 4-4-2 na kuna muda Mwana alikuwa ana drop kutoka kwenye midfield, ana drop kwenye backline, anatengeneza mstari wa mabeki watano. Walidefend vizuri kwenye ile game, lakini nenda katazame mechi zao nyingine. Kwa mfano game na Tanzania Prisons ambao walishinda goli 3-2.
Ndio.
Ni game ambayo ukitazama wewe mwenyewe unashika kichwa. Au katazama game ambao walicheza na Yanga, walifungwa rundo la mabao first half.
Yeah, walifungwa mechi nzima walifungwa goli 4. Kipindi cha kwanza walifungwa goli 1 nafikiri, kama utakumbuka Hans.
Yeah, first half.
Kama sio goli 1 ni magoli 2.
First half waliruhusu magoli ya kutosha.
No, walifungwa magoli kama sio mawili ni goli moja.
Nadhani
Kipindi cha pili Yanga ndo walifunga magoli mengi. Kama unakumbuka kuna mistake ambayo ilifanyika, Mzize anafunga goli, goalkeeper alitoka, lakini pia kuna penalty ambayo alisababisha Prince Dube. Unakumbuka vizuri?
yeah.
Yeah, so nafikiri waliruhusu goli moja,
First half waliruhusu magoli matatu.
magoli matatu. Kipindi cha pili?
Nakumbuka. Goli la kwanza lilifungwa na Clement Mzize dakika 18, assist ya Pacome Zouzoua. Goli la pili dakika 29 na Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Goli la tatu lilifungwa na Clement Mzize dakika 37. So first half walikuwa hovyo kwelikweli, waliruhusu magoli mengi, na ni kwa sababu ulikuwa unaona mistari yote mitatu ikiwa na mianya.
Yeah, nakumbuka.
Yeah.
Yaani ile 4-4-2 yao wakiwa na defend, unaona mstari wa kwanza umejitenga, mstari wa pili wa mabeki wanne umejitenga, and then mstari wa tatu na wenyewe, yani kuna mianya. Sasa ukicheza na timu zenye quality kama Simba au Yanga, timu ambazo zinajua kuwa na idadi kubwa ya viungo washambuliaji kwenye half space, watakufunga magoli. Kwa hiyo kuna hiyo lack of discipline kwenye kudefend, aina yao ya kudefend. Na kama Mecky Maxime leo anaingia na hiyo confidence kwamba tutakwenda kupishana na Simba, anaweza kuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu Simba all the time wanakuwa wana Mpanzu, wana Jean Charles Ahoua, wana Kibu Denis kwenye half space, lakini mafullback wao wawili Kapombe na Zimbwe muda wote ni hybrid, wamepanda kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo Simba kwenye eneo lako wanakuletea watu sita, kwa maana mafullback wawili, viungo watatu, washambuliaji, lakini pia Ateba au Mukwala. Kwa hiyo muda wote kwenye eneo lako wako watu sita. Sasa kama unashindwa kuwa na ile compactness and then unacheza na timu yenye quality kama Simba ambao ukitazama mchezaji mmoja mmoja wana quality kweli kweli, wanaweza kukuadhibu kimsingi.
Ndio.
Na Dodoma ukitaja kikosi, ukitazama kikosi chao,
Yeah.
wana mwalimu sasa hivi ni kama anajilipua, anacheza na 4-3-3, anafunguka. Ni kwa sababu anaamini uwepo wa watu kama kina Ibrahim Ajibu wana enjoy zaidi wakiwa na mpira, wana enjoy zaidi kushambulia, so wanaweza waka create kutokea eneo lolote la uwanja na mambo yakatokea.
No.
Lakini eneo la defense wameongeza watu kama kina Abdi Banda, wote tunajua experience aliyokuwa nayo.
Kabisa.
Sijajua mwalimu leo atamwanzisha kama center back au kiungo mzuiaji, kwa sababu Abdi anapiga sehemu zote.
Yeah, anacheza maeneo yote.
Eneo nadhani la central defender amekuwa kuna hiyo combination ya watu wawili, Agustino na Mukrim wamekuwa wanacheza vizuri, lakini pia yupo Lulihoshi ambaye this season amekuwa anafunga sana magoli ya kona, mipira ya kutengwa, ana mabao matatu.
Yeah.
Kwa hiyo sijajua mwalimu atatembea na nani, lakini kwa game ya leo unakutana na Simba ambao muda wote watakuwa wanafunguka, wanataka kukushambulia, wanataka kukufungua. Ninge prefer zaidi kumwona Mukrim na Agustino El Capitano wakianza kama masenta back wawili, and then Abdi Banda anaweza akaanza kwenye eneo la midfield kama kiungo mzuiaji akiwa na Mwana, and then Ibrahim Ajibu kwenye namba 10. Unaweza ukawa na hiyo midfield ambayo imebalance kwa maana ya defensive na kwenda mbele zaidi. Ajibu unampa jukumu la kuwalilizi hawa washambuliaji watatu ambao nimewataja, Mtoto Idi, lakini pia ukimzungumzia mtu kama Lelian Lusajo na Popita, all the time wanahitaji service, wanahitaji delivery, na kwangu mimi nadhani Ibrahim Ajibu ni one of the best. Ukitaja pasa mwenye accuracy hiyo, pasi za masafa marefu na fupi, Ibrahim Ajibu akiwa kwenye game yake anaweza akai unlock defense ya timu yoyote. Ni basi tu amekosa desire ya kwenda mbele zaidi, lakini ni moja kati ya kipaji kikubwa ambacho kama Watanzania tulikuwa tumebarikiwa. So Ajibu anaweza kuwa eneo lolote kwenye midfield au ame drop nyuma and then akawa na walilizi au washambuliaji wa Dodoma na kufanya vitu vitokee. Lakini kimsingi Dodoma wakitazama historia yao na Simba wasingetamani kukutana na Simba kwa maana hawajawahi kumfunga Simba. Umeona tangu 2021 wamepanda ligi kwenye mechi 9 zote, hata sare hawana, wamekuwa wanapoteza. Anda unakwenda kukutana na Simba ambayo inataka ubingwa. Wanajua wakishinda game ya leo watakuwa na close lile gap iliyokuwepo baina yao na Yanga kwamba linabaki gap la pointi 1. Kwa hiyo unatarajia ni ile Simba ambayo kila mchezaji atakuwa anajitoa kwa 100%. Na kimsingi mimi sioni Dodoma wakipona kwenye hii game. Sioni.
Na unapigwa nyingi.
Asioni wakipona mimi.
Kwa nini unaamini hivyo sana?
The quality, Simba kuna quality kubwa sana.
Lakini kama ambavyo nimetaja pia mapungufu ya Dodoma, wanakosa discipline kwenye kudefend, lakini pia head to head record inawaumiza sana.
Ina
And then
Na ni moja pia ya timu ambazo zina mistake nyingi sana kwenye eneo la ulinzi, hasa kwenye hizi mechi dhidi ya timu kama Simba, Singida, wakati mwingine Azam, Yanga.
ulinzi ya
Kwa mfano mechi yao dhidi ya Singida ile ambayo ndani ya dakika 15 nadhani Dodoma ndio timu inayoongoza kwanza kwa kufungwa mabao ya mapema mapema.
mapema ya,
Mechi dhidi ya Singida within 15 minutes tayari walikuwa washachukua goli mbili.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ukiwa unakutana na Simba ambayo iko on form kama juzi, umeona wamepata muda wa kutosha kupumzika, mechi ni ngumu kwa Dodoma.
Hiyo haiwezi kuwa athari kwao, kwa maana ya wamecheza na TMA, lakini ilionekana kama timu imepoteza rhythm, ilikuwa down sana.
Na of course kwa rotation kufanywa, hilo ni jambo ambalo unategemea litokee, kwa sababu unajua football inachezwa kwa kulingana, hata kama nyinyi mnafanya mazoezi, lakini ikishakuwa kwamba ni mechi na kocha amefanya mabadiliko labda zaidi ya matatu, rhythm itapotea na itachukua muda, kwa mfano kwa wachezaji hao labda kufanya kitu ambacho umezoea kukiona kwa wale regulars, lakini nadhani mwisho wa siku timu inatimiza malengo yake kulingana na kile walichokipanga.
Naam. Yeah.
Ile ilikuwa ni mechi ambayo walitakiwa kushinda, na walishow up timu ambayo ilipangwa, walishinda kama walivyohitajika. Kwa hiyo tegemea mabadiliko kulingana na kikosi kilichocheza dhidi ya TMA na kikosi ambacho kitacheza leo, tegemea viwe vitu viwili tofauti, kwa sababu kuna aina ya kikosi ambacho Fadlu anakwenda nacho kwenye mechi za ligi, kwenye mechi za kimataifa na hata hizi mechi nyingine. Kwa hiyo lazima kutakuwa na mabadiliko ambayo inawezekana ile rhythm ambayo watu wameizoea ikaonekana, lakini pia inawezekana pia kwa sababu ya ushindani kwamba huu mchezo leo dhidi ya Dodoma ni mchezo ambao ushindani wake ni mkubwa kwa sababu ya quality pia ya mpinzani. Kwa hiyo kinaweza karudi kikosi kile kile, ukashangaa bado mechi inakuwa ngumu, linahitajika goli moja ili timu ishinde, ile dominance inakuwa haipo. You never know, jambo lolote linaweza likatokea.
lakini kuna taarifa kwamba Che Malone amemaliza msimu. Nadhani
kwamba hata nani tena hatacheza tena.
taarifa ambazo nimezipata, ingawa bado sio za uhakika sana, itabidi tu confirm kwa Simba wenyewe.
Yeah.
Inasemekana injury yake ni mbaya sana aliyopata. Kwa hiyo kama anakuwa anakosekana,
Una shaka na mabeki waliopo kwenye mechi ya leo ama unataka kuzungumzia general?
dominance ya Che Malone hewani. Dodoma ni wazuri sana hewani wakiwa wanashambulia, ni wazuri kweli kweli, mafullback wanamwaga maji kweli kweli. Unahitaji kuwa na hao ma center back ambao watabato kwenye kila cross ambayo inapigwa kwenye box, na nadhani Che Malone amekuwa ni muhimili kweli kweli kwenye hizo scenario. Kwa hiyo kama anakosekana, lazima kuna hiyo confidence ambayo Dodoma watakuwa nayo kwamba tutie pressure kweli kweli, tumwage crosses za kutosha kwenye box. Paul Peter unatakiwa kufanya movement all the time. Aurelian Lusajo unatakiwa kufanya movement all the time. Lakini tukipata mipira ya kutengwa kama ni corner au free kick, tuko na Peter, I mean, Abdi Banda ambaye tunazungumza ni karibu futi 6, you see.
Yes.
Anaweza pia kuongezeka kwenye box kuweza kushambulia hizo crosses. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto. Nadhani Bwana Paul Mkai, ili tuwacheki Simba kuhusiana na injury ya Che Malone tu confirm ya.
Ndio. Yeah. Sawa, na mtafuta hapa Ahmed Ali, akishika simu tunakwenda naye vizuri zaidi, wala hakuna shaka katika hilo.
Yes,
Kunani huko Rich?
wakati unamtafuta Ahmed Ally hapo, nataka nikukumbushe kwamba hii ni Crown FM na hii ni 92.1 Zanzibar, Dar es Salaam na Pwani.
Yes.
Kama unatufuatilia hivi sasa.